Unajua hapa kuna tatizo.
Tatizo gani mume wangu?
Hebu geuka nyuma. Si umeona? Means kibao inazunguka tu, maana yake nini sasa mke wangu?
Mume wangu mimi nachoka. Nyumba kubwa hii. Nafanya usafi mbona, ila hapa leo nimejisahau tu. Alafu kuchati mume wangu humu sasa hivi ndo kila kitu kwenye simu. Kwa hiyo naangalia alojiri.
Wewe mdodo kwenye simu una chat tu ni vizuri. Sasa
Ila nakuahidi. Ukirudi utakuta nishasafisha kila kitu.
fanya hivyo bwana, sio mdoto kwenye visimu tu na chat tu. Mambo ya kisasa tena kumbe.
Nitajitahidi mume wangu. Ya sana mume wangu. Hadi unasahau kufunga kifungu jamani. Sasa hivi unaendaje hivi unaonyesha watu?
Okay. Sasa una mahaba lakini usafi mfanye. Haya. Hii simu iangalie kwa makini nao. Kila sana kwenye visimu angalia huko usafi kwanza.
Mume wangu.
Mimi na marafiki zangu wakija tukiona nyumba imeng'aa. Eh? Unakuona nani tu. Alafu wewe unachanganya watu.
Na wewe uwe makini.
Senga potea kwetu mimi.
Uwe makini uko unakoenda.
Wajua hayo tu makini lakini usafi ufanye haya.
Ndiyo, kuwa makini mume wangu.
Baadaye.
Kwa njoo babu. Mbona kama hivyo sasa mbona jificha ficha?
Hamna. Nilikuwa nakujua tu maana nilikuwa toi vipi lakini.
Ulikuwa toilet?
Hamna, nilikuwa toi tu mwanangu, unajua.
Au sio? Vipi kuhusu hela yangu sasa?
Mimi najua mwanangu, mimi nitakulipa.
Oh, ujue familia yangu mwanangu kule ina aso kinoma, mimi mwenyewe sielewi kama unavyojua sasa hivi barua imekuwa issue ujue.
Mimi najua mwanangu.
Unajua utanigea lini sasa hela yangu?
Mimi nitakulipa. Sio leo Jumapili, ni kama siku mbili nipe tu hivi.
Siku mbili. Siku mbili mwanangu, misiku kibao zinapita unilipi, afu una kazi ya kupendeza tu kama hivi babu.
Hayo mengine sasa. Unajua tena leo Jumapili mwanangu.
Kwa hiyo ikiwa Jumapili ndo unatakiwa upendeze au sio?
Sio kesi au yaishi mwanangu. Mimi naomba siku leo Jumapili, kesho Jumatatu, Jumanne mimi nakulipa.
Au sio?
Shida iko wapi mwanangu?
Ila mwanangu leo mimi sikuachi kinyonge ujue. Kwa sababu ushanisumbua sana. Mimi naondoka na ndula hiyo mwanangu, mimi nikasebenze at least hata mazingira fulani nipate.
Sasa nifanye vipi? Sio kwamba Jumanne mimi nakulipa, shida iko wapi ndugu yangu?
Wewe utanilipaje ujue, utanilipaje ujue?
Hebu ngojea kwanza taratibu basi, taratibu basi. Tukafanya na hivyo.
Eh? Mimi nachukua viatu ujue.
Sasa hiyo mbona mengine anakuja vipi?
Sasa unilipi.
Hebu ngojea kwanza basi. Hebu tulia kwanza basi.
Wa sikiliza ujue.
Mbona unafanya hivyo mwanangu?
Oh, ujue sikiliza usiletee utabu.
Basi basi. Ngoja. Mwanangu hivyo.
Wa mwanangu sikiliza, mimi nadai haki yangu hapo, mbona kama hivyo? Ujue.
Imekuja kukopa imekuwa tabu sasa maana yake.
Ah, sio tabu mwanangu, mimi familia yangu mwenyewe naijua mwenyewe navyoaso huko babu. Mimi nakula viatu hivi.
Oya mwanangu vipi mtaani sasa?
Wa hey, sikiliza, mimi nachukua viatu. Alafu sio viatu tu. Wa nanyakula mpaka hizi suti zako.
Oya hebu tulia basi. Wewe umeamua kufanya hivyo poa, hamna noma.
Au sio bwana?
Fresh.
Mimi hata siku nyingine nikikukuta ikoja nilipa deni langu mimi nakula suti.
Hayo madharau mwanangu. Wewe unarudisha vipi home?
Oa sikia mwanangu, usiniambie hilo kama hivyo, sikia. Mimi langu nataka unipe ujue. Na hii example tu mimi nakuja kula hadi suruali hizo suti suti sijui umeazima wapi mwenyewe.
Poa mwanangu. Umeamua kufanya hivyo fresh.
Oa baridi tu. Mwenyewe si wazi hapo wenyewe nakula hizo. Sasa wewe jifanye hivyo afu wenyewe tikeli ndo zenyewe yani hapa ndo zipo yani. We mchumba tu. Shamba.
Unajua mke wangu,
Ndio mume wangu.
mimi nakupenda sana mama.
Kweli?
Sina sana kupenda mke wangu. Alafu niko radhi kufanya chochote katika hii dunia ili mradi tu niwe na wewe. Kama pesa, gari, nyumba, nitajitahidi nikupatie. Umenielewa mama mtu? Nitakopa, nitanyang'anya, nitaiba ili mradi nikamilishe kwako, kwa sababu wewe ndo mwanamke pekee ambaye upo ndani ya moyo wangu. Wewe ndo malkia wa moyo wangu. Nisipompenda wewe nimpende nani mwingine? La azizi nyongo mkali aini. Eti mama.
Hata mimi nakupenda mume wangu.
Kweli. Alafu kingine mamto, kitu ambacho nakuahidi kamwe sitoka nikuchiti.
Kweli mume wangu. Sawa, nashukuru.
Alafu kingine, unajua mtaani kuna maneno mengi sana ambayo mimi nayasikia. Natambua hata wewe pia unayasikia. Wanaongea kuhusu mimi.
Umenielewa mama mtu? Kwa hiyo utapoyatia akilini mwako utapunguza upendo ndani moyo wako. Usisubutu wala kuyaruhusu hata theluthi yakakaa ndani ya kichwa chako mke wangu. Umenielewa? Kumbuka nakupenda mume wangu.
Sawa mume wangu, nimekusikia na nimekuelewa.
I love you baby. Sasa mama mtu, nilikuwa naomba ukaniwekee maji ya kuoga. Unielewa? Unipandikie maji ya kuoga. Kuna simu nataka niende mara moja.
Sawa mume wangu, ondoa shaka.
Okay. Nakupenda.
I love you too.
Nikija simu ya kuoga mtu. Changanya mtoto mwenzio. Wana kila siku kifusi cha zidi. Au ni huo uone. Shabashwa ibn afya.
Mke wangu ajitahidi mwenyewe saa yako nzuri mwenyewe ya dhahabu, hutaki tabu wewe. Na wewe mwenyewe na rangi yako ile. Safi kabisa.
Asante mume wangu. Si unanunua wewe hivi. Mimi kazi yangu kuvaa tu.
Hadi raha mke wangu.
Sasa ukishakuwa unanunua mimi nifanye.
Maneno yako yananichanganya. Yaani mtume roho yangu.
Oa babu, oa, ujue tuchukuliane kama hivyo ujue mwanangu wewe.
Mbona tufanyana hivyo?
Oa vipi mwanangu kuhusu hela yangu sasa mbona kunipa unipi babu? Askari wangu.
Basi baba.
Unanichukuliaje mimi? Au unanichukulia poa, si ndio?
Basi nikuombe ndugu yangu, ngojea mara moja. Mara
Oa kwa mwanangu wewe bingwa kukopa, si ndio?
ngojea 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 nikaangalia.
Oa ujue.
Basi basi basi.
Oa, nataka hela yangu ujue tuchukuliane poa ujue.
Basi basi basi.
Oa shemeji nitaondoka na kichwa cha shemeji ujue.
Ngojea.
Ngoja nikwambie baba.
Ah, nielekeze.
Mimi hela yako nakupa kaka.
Sasa unipa lini mwanangu? Mimi nimetoka kote huko mwanangu, nimekuja kuchukua hela yangu ujue.
Basi ngoja nyingine.
Au tunachukulia na barida, si ndio?
Ngoja nyingine mara moja.
Tunachukulia na barida. Toa hela. Oa sema nini mwanangu, changamka, nipe hela yangu, changamka.
Nenda mwanangu.
Jichekecho, nipe hela yangu mwanangu, mimi sielewi ujue.
Moja.
Toa hela zangu mwanangu.
Mara moja.
Ha, oa mwanangu unafunga mlango au sio? Oa. Mimi nataka hela yangu ujue, si umeona mumeo anafunga mlango.
Shemeji. Shemeji nisikilize mimi shemeji. Yaani hilo bora hilo swala limefika kwangu mimi.
Nikusikilize nini sasa?
Shemeji.
Oa mimi na mbefu 50 mume wako si unamsikia kauli anazotoa.
Shemeji nisikilize mimi nakuomba. Bora mimi nishalijua hilo swala.
Ananichukulia kwamba ananiweza, si ndio?
Bora mimi nishalijua hilo swala shemeji atakupa hela yako.
Wewe mimi nitakutafuta tu wewe.
Oa mwelekeze mumeo mwanangu, mimi nataka hela yangu ujue, mimi sielewi.
Sawa.
Kashaniahidi ujue huyu.
Sawa, sawa mimi nitamwambia na nitamuelewesha atakulipa.
Umeona?
Bora mimi nishajua hilo swala, wewe ondoa shaka, atakulipa hiyo pesa yako shemeji.
Sasa mbona anilipi afu mwisho wa siku anafunga mlango? Je, mimi nitauvunja.
Shemeji mimi nitaongea naye.
Wewe utafungwa wewe, tumeanza.
Oa mwanangu, oa, nataka hela yangu ujue mwanangu, afu usiongee kama hivyo ujue.
Nitaongea naye shemeji, nakuomba.
Afu mimi six kitambo ujue. Wewe mwenyewe unaelewa, hata ushemeji yako sijui shemeji sijui nani anaelewa ujue.
Nakuomba.
Oa ujue mimi napita, lakini ujue mimi hela yangu ujue mimi nitaipata tu kivyovyote ujue. Tusije tukakutana road ujue mimi nikafanya kitu mbaya nikaonekana mtumbadi. Oa six kitambo ujue mwenyewe uelewi. Oa shemeji, mwelekeze jamaa yako ujue.
Sawa.
Mimi nitakuja nimfanye kitu mbaya ujue.
Nenda babu.
Sawa shemeji, nimekuelewa.
Au sio? Sema sikiliza mwanangu, mimi ujue nishamalizana naye. Kwa kama nimemalizana naye, mimi nataka nikuelekeze kitu kimoja. Mimi nachimba, ila huu sio umuelekeze kwamba usije ukakutana na six yani. Six akirudi tena hapo ujue atakela yake.
Sawa shemeji.
Atakela ya?
Ataka hela yake.
Atakela yake. Mimi najichenga nikirudi hapa kila mtu ataniona mimi mtu mbadi. Yaani mimi nikija hapa siuli. Mimi ndo six alafu six kitambo. We mchumba tu. Shamba wewe.
Oya.